Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu. Kutoka Tayo Media Kusini A katika tamasha la Tupige Live 2026 kanda ya Kusini A, asubuhi ya leo kipindi chetu cha Amka na Tayo Sema na Vijana. Mimi ni Eric Senyagwa, mratibu wa vijana kanda ya Kusini A. Tupo na mgeni studio yetu, tumetembelewa na Baba Kasisi. Sasa yeye ndio mgeni wetu, atatupitisha sehemu mbalimbali kujua kanisa letu Anglikana, mazingira yake na mengi ambayo atutueleze. Basi leo tutakuwa naye Baba Kasisi. Basi baba, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Bwana asifiwe sana, karibu sana.
Amina, amina. Asante sana.
Basi utuambie kwa majina yako na nafasi zako, na tupo hapa, utuambie wewe hapa ni nani. Karibu Baba Kasisi.
Asante. Mimi naitwa Kasisi Gresford Mahungo, ni kasisi wa parish ya Zombo, lakini pia ni area dini wa dinari ya Zombo, na namshukuru mpata nafasi hii leo kushiriki katika Tayo Media, na niko tayari kutoa kile ambacho Mungu atanipa kuzungumza na ninyi kwa leo.
Amina. Baba Kasisi, kwanza tukushukuru sana kwa kupokea vijana, kupokea mkutano mkubwa wa mkutano wa Injili unaoenda sambamba na tamasha letu la tunaita Tupige Live 2026 kanda ya Kusini A. Tupo dinari ya Zombo, parishi ya Zombo. Kwa kuanzia tu Baba Kasisi, pengine toka tujue vijana na kanisa, tufahamu kanisa letu. Pengine mazingira, wewe ni mzoefu katika huduma, lakini umepita kwenye idara za vijana na kanisa, unafahamu mazingira. Kwa uchache tu tujue historia ya kanisa au tunaita nini theolojia, ili tuifahamu kwamba kanisa letu na mazingira yake. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa kwanza ningetamani vijana wetu wafahamu kanisa lao, na kuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu kanisa Anglikana, lakini ningetamani wafahamu kwanza kanisa lao Anglikana linaongozwa na misingi ya namna gani.
Amina. Amina. Amina.
Kanisa Anglikana linaongozwa na mambo makubwa matatu.
Amina.
Kwanza, linaongozwa na Biblia, maandiko matakatifu yaliyomo kwenye kanuni.
Sawa.
Huu ndio msingi wa kanisa. Na jambo la pili, kanisa Anglikana linaongozwa na mapokeo. Mapokeo kwa maana kwamba wale waliolianza tangu nyakati za mitume. Tunafahamu baada ya mitume kuanza kufa, kanisa lilianza na mababa ambao walikuwa wanatoa theolojia na mafundisho mbalimbali, yakiwemo mafundisho ya utatu. Tunakutana humo na mambo ya imani za Nikea, imani za mitume, na kanisa limeendelea katika mitazamo huo. Lakini jambo la tatu, kanisa Anglikana linaongozwa na hoja.
Sawa.
Hoja hizi zinatokana na mikutano mikubwa kama vile ya dinari, ya sinodi za diocese mbalimbali, na haya yote yanatokana na maandiko pia.
Sawa.
Wananukuu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ile mkutano ya kwanza kabisa, wakati watu wanajadiliana kuhusu mambo ya Wayahudi na Wakristo wapya.
Sawa.
Kwa hiyo linaongozwa na mapokeo. Ndani ya mapokeo muna maaskofu.
Sawa.
Mfumo wa kanisa Anglikana, maaskofu wana nafasi kubwa, na kauli ya askofu basi ni kauli ya kanisa.
Sawa. Sawa.
Hayo mambo matatu ndio ambayo yanaliongoza kanisa. Nataka kulifahamu vizuri kanisa lako Anglikana kwa vijana wetu wa Dayosisi ya Morogoro na Anglikana kwa jumla wake, ni vizuri kuona namna wanavyoabudu.
Ndio. Sawa.
Na kwenye ibada zao utagundua kwamba kanisa hili limejikita katika maandiko matakatifu.
Sawa.
Kila kitu kwenye vitabu vyetu vya sala, tangu kitabu kubwa cha sala hata cha sasa hivi, vyote vinatawaliwa na maandiko matakatifu. Kwa hiyo theolojia ya Anglikana unaipata namna wanavyoabudu.
Sawa.
Nataka kuifahamu, nenda namna wanavyoabudu. Na hii kuna tahadhari kubwa, kama tutapoteza hicho kitu cha namna ya kuabudu, maana yake kuna hatari ya kupoteza identity yetu ya Uanglikana.
Sawa. Amina. Baba Kasisi, nikushukuru, lakini tufahamu pengine kwa uzoefu wako kanisa Anglikana na vijana wake lilipokuwa kipindi hicho cha kwenu, ilipo sasa hivi na linako kuendea, ukilinganisha, tupo katika ulimwengu wa utandawazi, mitandao, unaliona wapi kanisa sasa hivi linapokwenda na lilipo sasa hivi kwa mazingira ya vijana? Tunajua tunasali kanisani, lakini kuna baadhi ya maeneo utakuta kanisa kwenye ibada, lakini idadi ya vijana kanisani ni chache kuliko idadi ya wazee kanisani. Nafikiri hicho kitu maeneo mengi tunakiona. Na inasemekana kwamba hata nchi za wenzetu kanisani vijana hawapo kabisa. Wengi wanaabudu ni wazee, tena wengine ni mpaka wafanywe kufatwa au kuombwa. Sasa pengine unaona wapi kanisa letu linapoendea kwa mazingira tulionayo na mitandao na mazingira yalivyo sasa hivi?
Kwa kweli nikushukuru sana mtangazaji, hilo jambo ninaliona wazi kabisa. Tulikoanzia sisi, mifumo yetu ya kanisa na hasa kwa upande wa vijana. Mimi naikumbuka TAYO mapema tu mwanzoni, niliwahi kushika nafasi kama mwenyekiti wa Paris. Mwanzoni TAYO namna ilivyokuwa inaenda ilikuwa ni TAYO ambayo imekaa katika misingi ya kanuni na maelekezo kamilifu.
Sawa.
Na vijana wetu walikuwa na nafasi kubwa ya kuimba na kusikiliza maelekezo ya kanisa. Na hii pia inaweza ikatokana kwamba nyakati zile vijana wetu walikuwa hawatembei sana, kulikuwa hakuna mitandao mingi ya kijamii.
Sawa.
Na sasa hivi kuna mabadiliko makubwa nayo yaona.
Sawa.
Kule nyuma tulikuwa na mifumo ile kwamba kila Alhamisi vijana wanakutana, wanafanya ibada na wanakuwa na sadaka. Na ukienda kwenye mikutano yao utakuwa unaona kwamba taarifa zao wanazozitoa zinaonyesha kwamba ni vijana ambao wamejikita katika idara iko hai katika misingi ile ambayo inatakiwa.
Idara ipo hai.
Utakuta wana miradi. Nakumbuka miaka fulani tukiwa pale Berega, wakati katibu wetu akiwa ni Sekwao, huyu Sekwao kwa sasa hivi, Robert Sekwao, alikuwa mkuu wa idara na mratibu.
Sekwao sasa. Si Robert Sekwao ambaye alikuwa mkuu wa idara, mratibu. Sawa.
Nakumbuka tulikuwa tunatoa taarifa vijana kutoka maeneo ya milimani, wanatoa taarifa mpaka mashina ya miwa walioipanda kwenye mashamba yao ya vijana. Kwa hiyo kulikuwa na hali tofauti kidogo na sasa hivi.
Sawa.
Na ninavyoona kwa sasa hivi, kutokana, si hatuwezi tukawalaumu vijana, kutokana na mifumo ya ulimwengu.
Na maisha.
Haya mabadiliko hayatokani tu na vijana wameamua, mifumo ya maisha na mabadiliko ya kijamii, ikiwemo mabadiliko ya teknolojia, mabadiliko ya kutembea, mabadiliko ya jamii kwa ujumla imebadilika. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, vijana kuwashika vizuri inakuwa ni changamoto kidogo. Na hii kama inataka kanisa kufanya kitu fulani, kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kukaa na vijana, kuangalia hata mifumo yetu ambayo tulikuwa tunatumia zamani, nafikiri inahitaji kuketi chini na kuanza kuitafakari.
Sawa. Lakini baba kasisi, kipindi kile ambacho nyinyi mnafanya huduma kwenye idara na kwenye kanisa, mlikuwa mna uwezo wa kutembea umbali mrefu, aidha kwa miguu, na kuna wakati hata baskeli hakuna, mnabeba masipika kichwani, mnaenda kulima mashamba ya kanisa, mashamba ya vikundi vya kwaya, miradi mnafuga ya kanisa.
Ndio.
Mabadiliko yote ya maendeleo yana athari, aidha utaichukulia chanya au hasi.
Habari sawa. Sawa.
Teknolojia, ulimwengu umekwenda sasa hivi kwenye utandawazi. Utandawazi unawapa watu fedha, faida, lakini pia una hasara zake.
Sawa.
Kanisa linaonaje hili kwamba kwa nini vijana wasitumie huu utandawazi kama sehemu ya faida kuingiza kipato, badala yake unaenda kulididimiza kanisa? Shida unaiona wapi? Lakini swali la pili, haya yote kwa nini yamekufa? Yaani kama mlikuwa na miradi, mlikuwa na mambo mengi, na tunazo umekuja, utandawazi unapokuja unakuja ili kuboresha, kutangaza bidhaa, kutambulika.
Sawa.
Yaani kwa nini tusonge mbele kama kanisa, badala yake tunakuja kurudi nyuma, dunia inakwenda mbele. Shida unaiona iko wapi?
Na shida ninaiona ya mabadiliko ya kijamii. Wakati ule vijana walikuwa bado hawajajitambua sana kimaisha. Kwa mfano, ilikuwa kumtuma mtu afanye kazi ya kujitolea bila kupata chochote ilikuwa ni rahisi kufanya na angeweza kufanya.
Sawa.
Na umetumia vizuri mtangazaji kutoa mifano ya kutembea. Nakumbuka nimewahi kutoka mimi kijijini kwetu Mkalama mpaka Mtega milimani kwa kutembea kwa miguu tu, nikiwa katibu kanda mambo ya elimu ya Kikristo. Kitu ambacho kwa sasa hivi ni vigumu kwa sababu pikipiki zipo, miundombinu imetengenezwa, kwa kutembea kwa miguu inakuwa changamoto.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na hii tumetoka kwa sababu nimezungumza mara ya kwanza kwamba kutokana na vijana kubadilika, kwamba kila mmoja sasa anajua maisha ni nini, anajua namna ya kutunza familia yake, anajua namna ya kupata riziki yake. Kwa hiyo vijana wengi wameingia katika hali ya kutafuta, na kwenye kutafuta kumweka kijana mahali kwa muda mrefu bila kipato chochote inakuwa changamoto kwake ni hasara, kwa sababu ameshafahamu kwamba muda una faida.
Kwake ni hasara.
Kwa hiyo anatumika kwa kiwango kile ambacho anaweza kutumika, lakini anatamani zaidi kwamba afanye kitu na apate riziki za familia yake.
Sawa. Sawa. Pengine swali la ziada.
Sawa.
Tupo katika tamasha la tuita Tupige Live 2026 kanda ya Kusini A. Tupo na vijana kutoka maeneo mbalimbali. Kanda ya Kusini A ina dinari 4: Kilosa, Kimamba, Zombo na Kidete. Lakini kama kanda wakaona ni vema waalike kanda zilizo nje na kanda ya Kusini ya. Tuna kanda ya Tambalale iko hapa na vikundi vya kwaya. Tuna kanda ya kati ipo hapa vikundi vya kwaya. Tuna kanda ya magharibi ipo hapa na vikundi vya kwaya. Lengo ni mkutano. Lakini lengo letu pia la pili ni kuona kwamba namna gani kwaya zinabadilika kuendana na mfumo mazingira ya kanisa. Mara nyingi kwaya zinapoimba tunapata pengine maoni, pengine kwaya zibadilike, ziimbe mahubiri.
Sawa. Sawa.
Yaani wanachokihitaji waumini ni mahubiri. Hawahitaji pengine kuona kwaya zinacheza sana, tumia muda mrefu kuimba wimbo mmoja. Unalionaje hili mazingira yenu nyinyi mnatoka kwenye uimbaji, umeimba sana najua, umeongoza sana idara, mfumo wa uimbaji wa kipindi kile na kipindi hiki. Sasa hivi teknolojia kubwa, mabiti tunatumia. Pili kama tunatumia ngoma, nakumbuka ngoma kama ni gitaa basi magitaa mitarura yale unachonga unaweka nyuzi zile za pengine za baskeli, mnapiga gitaa.
Ndio.
Sasa hizi teknolojia ni kubwa, vyombo vingi. Ubora wa uimbaji wetu kanisani unakidhi mahitaji ya kanisa kwa waumini?
Ni swali zuri sana, ni swali zuri kwa sababu linaangalia kwanza, inabidi uangalie kwa sasa hivi kanisa lina watu wengi wa aina gani.
Sawa.
Ni kweli kwamba kwa umri wetu sisi tunaona kwamba mfumo unaotumika kuimba huu wa namna kucheza na naona kwamba ni kama hauendi sawa, lakini pia ni kwamba wateja wanaosikiliza nyimbo za sasa wanavutwa na upande gani?
Sawa. Sawa.
Na kwa hiyo vijana tunapoonipa nyimbo zao wanatamani waifurahishe hadhira inayowasikiliza. Na kwa bahati nzuri sasa wanaosikiliza walio wengi ni hao hao vijana.
Vijana.
Kwa hiyo ukiwadhibiti kwamba waimbe kwa mtindo ambao tuliuimba sisi, maana yake unawakosesha wateja wao wanaosikiliza hizo nyimbo kwa sasa hivi.
Sawa.
Jambo la muhimu ni kwamba watumie teknolojia iliyopo, isipokuwa wajitahidi kwamba ujumbe ufike, kwa sababu bila kufika ujumbe itakuwa kama ni ngoma ambayo haiwezi kugusa maisha ya watu.
Sawa. Sawa.
Na ili vijana wakue wabadilike, na ibidi nyimbo ziwe zina waimbe kwa teknolojia, lakini siguse maisha.
Zinagusa maisha.
Na zitagusaje maisha? Nyimbo nyingi zitokane na neno la Mungu, ziwe na ujumbe.
Sawa. Sawa.
Na wakati mwingine nafikiri ni swala tu la walimu kuwaelekeza kwamba piga vyombo vizuri tuwacheze, wakati wa kusikiliza na wakati wa kuimba kwa inapoimba basi maneno yasikike.
Sawa.
Itakuwa ni faida kubwa. Utandawazi haukwepeki kwa sasa hivi, hatuna namna ya kukwepa. Hata hivyo, tuna nafasi ya kutumia utandawazi huo huo kutengeneza mazingira ambayo kwaya zitaimba kwa utandawazi na ujumbe ukafika kwa waumini.
Amina.
Amina.
Baba, sisi tunapoelekea mwishoni wa kipindi chetu, huu ni mkutano wako wa pili mkubwa kanda ya Kusini A unaopokea kama kasisi kiongozi, lakini kama baba Elia dini wa dinari hii ya Zombo. Tunaoita kiranja.
Sawa.
Sio utani, vijana tunaita yani kasisi kiranja, kwa sababu matukio mengi yamekuja Zombo.
Hapa.
Lakini hii sio kwa bahati mbaya. Miaka iliyopita mlipokea tamasha la kanda ambalo lilifanyika maeneo haya.
Yes.
Lakini awamu hii pia mmepokea tamasha la Tupige Live ambalo pia limejumuisha kwaya nyingi kutoka maeneo ya nje ya kanda. Unasemaje kuhusu hili? Yaani unaipokeaje wewe?
Kwanza mimi nitumie nafasi hii kuishukuru sana idara yetu ya vijana kwa upande wa TAYO kanda ya Kusini kutupa heshima hii mara ya pili. Na sisi kama eneo hili tunaipokea jambo hilo kwa shukurani kubwa, na tunajua kwamba kwetu ni fursa. Tungeweza kuogopa mazingira tuwaruhusu sana, lakini waumini wetu, nitumie nafasi pia kuwashukuru waumini wetu wa Zombo kwa namna ambavyo wako tayari kupokea ugeni huu. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaona kwamba kwetu ni fursa. Kwa mfano mkutano kama huu, ilikuwa ni jukumu langu mimi kuandaa mkutano watu wasikie neno la Mungu, lakini kupitia TAYO maana yake nimepata neema, waumini wangu wanasikia neno la Mungu bila mimi kushughulika vya kutosha. Kwa hiyo tunalipokea kwa shukurani na kwa unyenyekevu, tukishukuru ofisi yako wewe mwenyewe pamoja na kamati zako kutukumbuka tena kwa mara nyingine kutuletea ujumbe wa neno la Mungu.
Unaiona wapi? Unaona wapi idara? Mfumo wetu wa kanisa unaanza kwenye vikundi vya kwaya, unakuja kwenye kanisa, tuna uongozi kwenye parishi, dinari, dayosisi ya Morogoro peke yake, kwa sababu katika jimbo letu hatuna mfumo wa kanda.
Sawa.
Huu mfumo kwa dayosisi ya Morogoro peke yake. Lengo ni Kukasimisha majukumu kwa urahisi. Na tunaona tumefanikiwa kiasi kikubwa kuwa na makatibu kanda kwenye kanda, umesaidia mno mambo kwenda vizuri kuliko dayosisi zingine. Hii tunakiri wazi. Kutoka kanda tuna dayosisi. Unaiona wapi idara ya vijana na kanisa kwenye kusaidia kanisa? Idara kama idara, vijana, ushiriki wake, ushirikishwaji, kwa sababu kuna maeneo unakuta vijana wanalalamika, pengine kanisa haliwashirikishi, wanatoa taarifa ya mambo fulani, vikao, matukio, lakini pia vijana ni kama kuna mahali kuna vijana ya idara zingine ya kanisa. Unaiona wapi idara ya vijana kwenye kuwajibika kwa kanisa kwa idara yake nzima?
Mimi kwa kweli kwa sasa hivi nitoe mfano tu wa kanda yetu ya huku ya kusini. Ninaona kama kuna, ni kweli kuna aina fulani ya dalili kwamba ni kama vijana na kanisa ni kama kuna kaufa fulani, lakini kwa kweli hicho hataki kukijadili sana, kwa sababu hii inanipa picha kwamba tunakoelekea ni kuzuri, na hii inategemea nini? Inategemea namna vijana wanavyoshirikishwa. Kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza nimeona ugeni wa askofu na kuja huku kwetu, tunapokea maji kila parish katoni 2 kutoka kwa vijana wa kanda hii, kitu ambacho ni mara ya kwanza nakiona kanda nzima 18.
Kanda nzima yenye parishi 18, kila parishi katoni 2.
Kwa hiyo kila parish katoni 2 kama hilo ni jambo kubwa ambalo vijana wamefanya.
Amina.
Mimi nitoe tu ushauri kwa wenzangu makasisi na wazee wetu wa kanisa, wawape vijana nafasi kwenye mabaraza yetu ya halmashauri za kanisa, halmashauri za dinari, halmashauri za parishi, vijana wapewe nafasi. Mimi hapa kwa waaminiwe, yes, wapewe nafasi.
Lakini pia waaminiwe, wajengewe uwezo.
Na niliwahi kujifunza kwa askofu mmoja, aliwahi kuniambia kwamba ukitaka mtu akue na wajibike, mpe nafasi, muamini, mwachie nafasi awajibike, mfuatilie kwa mbali, umpe nafasi. Kwa hiyo vijana wetu wapo na uwezo mkubwa wanao. Kama kanisa tukiwaamini na kuwapa nafasi, kwa mfano tu kanda yetu ya kusini nilivyoiona, tunaweza tukafika mahali pazuri zaidi.
Amina.
Amina.
Baba sisi swali la mwisho utusaidie. Pengine kwa faida ya vijana wote wanaosikia kipindi hiki. Kanda ya Kusini A ina mipango mingi ambayo inatekelezwa kwa awamu, kwa vikao, kwa kushirikishwa mababa, vijana wenyewe. Matukio yote ya vijana yanashirikishwa vijana wenyewe, wanayafanya kusimamia wenyewe. Ofisi inasimamia kuratibu. Kwenye mpango wa kanda mmepitisha kwamba tuna ibada nyingi za vipaimara kila baada ya mwaka mmoja, lakini baada ya kipaimara wale vijana wa kipaimara hatuwaoni.
Yes.
Mpango wa kanda ambao mmeupitisha kwenye vikao, tuwe na mpango wa kila parish kama sio kanisa, kuwe na siku maalum au Jumapili ambayo itawaweka pamoja wale vijana wa kipaimara kufundishwa maadili ya kanisa, kufundishwa mwenendo na historia ya kanisa Anglikana. Lengo ni kuwavuta wajue, kwa sababu wale kipaimara ndio tayo. Akija kwenye tayo ni kiongozi mkubwa au ndio mshauri wa kanisa tayari. Asipokujua msingi wa kanisa tangu huko mbele, tuna hatari kwenye kanisa. Sasa mpango wa kanda sasa hivi ni kama kuona namna gani tunaweza kuwaleta hawa vijana, kuwafundisha misingi ya kanisa na tayo waijue. Lakini jambo la pili, kuwajengea uwezo. Tutafuta wadhamini mbalimbali kwa namna ya kuwajengea uwezo ili waweze kujikwamua na shughuli zao wanazozifanya. Pengine kwenye haya mliyapitisha haya, lakini unaiona wapi kanda ya Kusini A kwenye haya ambayo inayafanya kwa kushare na vijana?
Mimi naiona kanda ya kusini kama moja ya kanda ambayo inaweza kuwa mfano. Sijapata nafasi ya kutembelea kanda nyingine. Nimepitisha swala hilo kwamba kwa mwaka angalau wakutane vijana wote wapata kipaimara. Hii itakuwa msaada mkubwa sana, na watafutwe wachungaji wenye uzoefu wazungumze na vijana wetu kuhusiana na hilo kwamba vijana na hasa waifahamu misingi ya kanisa lao, lakini waone upande pia wa uwema wa kanisa lao na nguvu ya kanisa lao ili waweze kushiriki kikamilifu. Kwa hiyo mpango huu unaupongeza, utaunganika na ule mpango wa idara ya kina mama ya kuwa na darasa la watoto baada ya kipaimara. Mpango hii miwili ikisimamiwa vizuri italiponya kanisa na kuwafanya vijana wale ambao kipaimara waweze kuwa na nafasi kubwa ya kulifahamu kanisa. Tukumbuke ya kwamba viongozi wanaandaliwa kwa namna wanavyojengwa, wanavyozidi kuaminiwa, ndivyo kanisa linavyozidi kukua zaidi.
Amina.
Amina.
Baba sisi tukushukuru sana. Asante kwa muda wako, lakini Mungu akubariki sana kwa kupokea ugeni mkubwa.
Asante sana.
Ni mara ya pili, ni mzoefu, Lakini pia niwapongeze waumini wote na washirika wote wa parishi ya Zombo na watu wote wa Dedali ya Zombo. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Amina.
Basi kutoka hapa Tayo Media Kusini A hapa Zombo, mimi ni Eric Senyagwa wa mratibu wa kanda ya Kusini A. Mungu awabariki sana.
Amina.
Asanteni sana.
Asante sana.
Amina.